Wakati wananchi leo wakiungana kufanya usafi wa mazingira kwenye maeneo yanayowazunguka, baadhi ya wananchi waliokaidi amri ya kufanya usafi, hususan wafanyabiashara, walijikuta wakiishia mikononi mwa polisi. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Buguruni kwa Mnyamani jijini Dar es Salaam, meneja wa baa na nyumba ya kulala wageni iitwayo Agivera alijikuta akipambana na nguvu ya umma baada ya kukataa kufunga biashara hiyo ili ashiriki kwenye usafi.
Fungua sasa mlango bwana. Hebu tuheshimiane.
Wewe si msimamizi mimi hapa. Mimi msimamizi, lakini mimi nimeambiwa nisafishe basi huko kwenye nini? Kwenye mtaro mimi hainihusu kabisa. Kwenye mtaro mimi hainihusu.
Mara baada ya juhudi za kumsihi meneja huyu afunge baa hiyo na kushiriki kufanya usafi pamoja na wafanyabiashara wake hasa kwenye mtaro uliopita pembezoni mwao, alikaidi agizo la uongozi wa serikali ya mtaa, ndipo alipolazimika kupiga simu polisi kwa ajili ya hatua zaidi.
Nilimwambia tutoe hela tuzamishe watoto chini, hataki.
Wewe mbishi na yote yametokea kwa ajili ya ubishi wako.
Mimi sio ubishi, mimi kwa vile mimi msemaji.
Eneo lilikuwa eneo sugu, eneo hatarishi sana, lakini tulianza toka tarehe 6 katika usafi wetu wa mazingira, lakini kwa sababu eneo lilikuwa gumu zaidi tumekuja kumalizia leo. Lakini baadhi ya wananchi walijaribu kukaidi, akiwemo mwenye baa ya Agivera, meneja wake hivi sasa tumeomba nguvu jeshi la polisi limetukamatia kwa sababu yeye anafanya biashara katika mazingira si rafiki.
Hata hivyo, wananchi wengi wameshiriki kwenye zoezi la usafi hasa kwenye mitaro ya maji taka ambayo imezibuliwa na kusafishwa pamoja na kukusanya taka kwenye maeneo yanayowazunguka.
Na iwe endelevu kwa wananchi, vile vile kwa wajumbe, kwa viongozi, wasibweteke. Kwa sababu viongozi wanapobweteka ina maana hata wananchi wenyewe wanabweteka. Kazi yao mwana mama ataosha vyombo, ugali, ubwabwa, maji atamwaga barabarani. Haijalishi kwamba hii barabara inatumia pesa, inagharimu, haimaanishi. Kwa kina mama sisi ndio waanzilishi wa kumpa mateja kwenda kumwaga uchafu taka, kwenda kumwaga kwenye mitaro. Kwa hii kazi iwe endelevu, kila mwananchi ahakikishe amemlinda jirani yake.
Hapa kwetu kunapita mfereji wa maji machafu, tunapata kero. Watu wanaelekezea chemba zao za vyoo vyao, wanaelekezea hapa mferejini. Kuna baa Kauleti, chemba yake ya maji machafu wanaelekezea hapa kwetu kidarajani. Tunataka hizi chemba zao zizibwe, wachimbe makaro kwao.
Rais John Pombe Magufuli aliagiza sherehe za mwaka huu za uhuru wa Tanganyika zitumike kwa ajili ya kufanya usafi wa mazingira kwa lengo la kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Shukrani.